Oh yeah, this is SML Mbita Tano kama kawis. I'm go by the name Jack Msiza Super Genius. So mabibi na mabwana, mimi nikupe hongera wewe mshabiki wa Simba jana kushinda ushindi mkubwa kabisa dhidi ya Sfaxien Sports Club. So hongera sana. Lakini kupitia ushindi huo pia kumetokea changamoto uharibifu uliotokea pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua mara moja ya kumwandikia kwa kuandikia timu ya Simba Sports Club na kuwa nakili shirikisho la mpira la Tanzania TFF ili gharama za uharibifu uliotokea wakati wa mechi ya kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi kati ya Simba dhidi ya Sfaxien zilipwe. Katika taarifa iliyotolewa na wizara hiyo imeeleza kuwa wizara imesikitishwa na vitendo vya mashabiki kung'oa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo huo ambao ulipigwa jana Disemba 35, 2024 kuanzia majira ya saa 10 jioni. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza katibu mkuu wa wizara kuchukua hatua mara moja kwa kuandikia timu ya Simba na kuwa na TFF ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati wa mechi hiyo zilipwe. Taarifa ya wizara. Aidha, Profesa Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa kusababisha hasara kwa serikali na kuharibu ubora wa uwanja. Vitendo vilivyofanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sio vya kimichezo, na kuelekeza katibu mkuu kuchukua hatua mara moja pamoja na kuandikia Simba Sports Club na TFF wapeni ushirikiano polisi ili watu wote waliokuwa wanang'oa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukulie hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe, amesema Profesa Kabudi. Simba wana kibarua kizito. Sasa wakati napita pita kwenye comment, kuna comment baadhi zimenifurahisha sana. Unajua jana wameshinda, lakini Simba wameshinda kwa kishindo, lakini sasa kuna mashabiki wakasema hamna swala la kulipa inakujaje hapo. Lakini tukumbuke kabisa kwamba ni sahihi, unapovunja maana yake wengine watakalia nini? Maana tunategemea viti vile ukitazama mechi uviache. Sasa ukiviharibu maana yake kesho unakalia nini? Unaingiza hasara serikali. Kwa hiyo mashabiki tuwe makini sana. Kuna official tele underscore tisa anasema sasa uwanja si unafanyiwa marekebisho na wanaondoa viti vyote, haoni kama mashabiki wamesaidia kuviondoa jamani tena. Lakini pia Zay underscore ka underscore care 101 anasema hera za mama zimerudi kwa njia ya miujiza. Haya bana, goli lile la pili bana limefanya kama washabiki wakainuka kamisha vibe, unajua kutegemea. Dalizotize anasema kwa nini serikali inaingilia mambo ya mpira? Haya bana. Sasa okay. Ah, see, haya mambo ni mengi sana. Ukiachana nayo bana, mimi nikukumbushe kabisa aliyefunga magoli yote mawili ni Kibu Denis. So anaitwa Kibu D, matunda ya kwenda Ulaya yameanza kuonekana. So bana, Kibu D amefanya mazito sana. So ni nyota wa mchezo wa jana ambaye ameonyesha ukubwa kinoma noma, akizungumza jinsi ambavyo amefunga magoli mawili kwa uwezo, na ni mchezaji ambaye huwezi kuamini bana, yani huwa anafanya maajabu makubwa sana, maajabu makubwa. Mwenyezi Mungu kamjalia kipaji ambacho sijui huyu bana kama tunamuona mbali sana, huenda tunaona kama Ulaya Ulaya inanukia nukia. Lakini ukiachana hiyo, kuna taarifa ambayo Simba wameiachia official kabisa, anasema bodi ya ligi kuu imefanya maboresho ya ratiba ya michezo yetu miwili, mchezo dhidi ya Singida Big Star ambao awali haukupangiwa tarehe, sasa utachezwa Disemba 28, 2024 kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida. Mchezo dhidi ya Tabora United ambao ulipangwa kuchezwa Disemba 28, 2024 kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora umeondolewa na utapangiwa tarehe mpya. Hongera sana wana Simba, lakini pia tuseme hongera sana Kibu D kwa kufanya maajabu hayo bana, ambayo hivyo, lakini pia Simba nadaiwa bana gharama hizo. Sasa si muda tena mrefu, ni kati napita pita, ni kuna Ahmed Ally ameandika I say maneno fulani hivi ambayo na mimi utacheka, atakupasua ambavyo anasema mwana Simba leo fanya yafuatayo: amka muda unaotoka, oga vizuri, jipulizie perfume, unukie safi, vaa nguo yako nzuri unaoipenda, au kama vipi, vaa nguo mpya kuanzia juu mpaka chini. Kama una gari, osha gari lako liwe safi. Kama unapanda usafiri wa umma, usigombanie daradara na ukaingia kwenye gari, au ukiingia kwenye gari kaa siti ya peke yako, zile za dirishani upate hewa.
Kama unapanda bodaboda, vaa helmet na umwambie dereva asikimbize ovyo. Muda wa chai, kila mwana Simba anywe chai ya maziwa au chai ya rangi yenye tangawizi na mchai chai. Ofisini au mtaani, salimia kila mtu kwa bashasha huku ukitabasamu. Mtu akianzisha story changia mada na mada kuu iwe ni kuisifia Simba. Kama kuna mtu anakudai, usipokee simu yake asije kukuharibia siku. Hakikisha muda wote una furaha na ukiona uko bored, ingia YouTube angalia magoli ya Kibu. Hakikisha simu yako iko full charge. Noma na nusu, muda wote unatabasamu na kuimba nyimbo za Tunda au imba ile ya sicheki na wowote wangu moyo. Mpigie simu mwana Simba mwenzio, msalimie na ikiwezekana nipigie na mie tusalimiane. Haya bana, Ahmed Ally anaonyesha matambo kabisa dhidi ya ushindi mkubwa kabisa ambao bana ni 2-1 bana dhidi ya Sfaxien bana, klabu moja ambayo jana haijaamini matokeo, waliamini kabisa huenda ikawa sare, lakini kilichotokea ni maajabu. Wanasema dakika za mwisho kabisa watu wanapindua meza. So Simba akasema huwezi kunichezea mimi uwanja Mkapa ndo nyumbani, alafu nataka nipindue. Acha hizo bana, vitu kama hizo bana. Ladies and gentlemen, I'm going with the name Jack MC the Super Junior. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV, itakuwa mpango mpango. Simba hongera sana, lakini Kibu endelea kupeperusha bendera ya Simba.